Yes, uliza mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mi nikiangalia kwetu tuko na roho ya talaka, tuko na roho ya umaskini, na sasa ninauliza kama sasa mimi mwenyewe nimeelewa. Sasa nikianza kuvunja hayo madhabahu,
Eh.
nikianza sasa kuvunja hayo madhabahu, sasa kama mi mwenyewe ndio nitajua venye nitaanza kulingana venye umetufunza. Sasa nikichukua bahasha nitaandika kila madhabahu.
Hebu mpe mic nzuri please. Angalia mic nzuri hapo. Hiyo ingine si nafanya hii. Yes, mpe hii.
Nikianza kuvunja hayo madhabahu, nikichukua bahasha nitaandika yote kwa jumla ama nitavunja kila moja peke yake?
Utaandika kama wewe ndio umeelewa kuhusu familia yako. Utaandika familia yako yote. Wakombolewe wote.
Wote. Asante.
Utaandika kwa hiyo familia yako wote, kwa sababu kuna uwezekano katika hii familia kuna mwingine hawezi akacha akajua. Daudi alipopata neema alikomboa familia yake. So unavunja hiyo familia yote, wasaidike wote.
Asante.
Amen. Mwingine ako na swali kabla sijaingia kipindi kingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mimi pastor niko na swali kuhusu kuvunja madhabahu. Like mimi penye nimezaliwa, my grandpa alikuwa na bibi kama 12, my father ako na bibi 7. Penye nimeolewa, my grandpa to my husband alikuwa pia na bibi 12, my father in law ako na bibi 5. Sasa kwa kina mamangu kuna madhabahu fulani, kwetu pia tuko na madhabahu fulani. Nikitaka kuvunja, juu naona maisha yenye mamangu amenilea nayo ndo bado mimi nalea nayo watoto, maisha ya kustruggle, no marriages in our family, early death in our family. Sasa naomba tu nielezee, nikivunja madhabahu ya kwetu, ya kwangu, ya kina mama, nitafunja mara moja ama pia nafunja ya kwetu nimalize ya kwangu nimalize ya kina mamangu nimalize?
Umeuliza swali nzuri mama. Naomba nikujibu. Ikiwa mama alikuja na mtoto na ule mtoto alizaliwa na mganga, mnielewa? Akaja akaoleka kwa familia ambayo huyu mtu ameokoka. Huyo mtoto anaokoka ama ana madhabahu ya uganga? Kila ambacho unafanya, you start with the altar of your father. Uivunje. Maana Ibrahimu kwao kulikuwa na kitu kinaitwa early death ya wanawake. Because in the Bible hatuambiwi kuhusu mama ya Ibrahimu. Mimi sijampata, sijui kama kuna mtu amemsikia anaitwa nani. Wewe umemsikia anaitwa nani? Na katika familia ya kina Ibrahimu wanawake walikuwa wanakufa mapema. Umeelewa? Na katika familia ya Ibrahimu kuna maagano walikuwa wanafanya. So Ibrahimu ameokoka na Mungu amemuita, akavunja madhabahu yale ya miungu migeni waliokuwa wanaabudu kando ya mto. Lakini roho ya utasa iliyokuwa kwa kina Sara, mnielewa? Ibrahimu hakuitoa. Wakati Sara amezaa Isaka, Sara akamwambia Ibrahimu akamwambia mtu, akatuma mtu aende amtafutie Isaka mwanamke kutoka kwa kina nyumba ya Sara. So Rebeka, wakati unasikia Ibrahimu Isaka anasema Rebeka ni sister yake, kweli alikuwa sister yake. Kwa sababu gani? Ametoka katika cousin, ameoa cousin yake. Umeelewa? So Rebeka ametoka katika familia ya kina Sara. So akioleka anapatikana akona utasa. Mke wa Yakobo anapatikana akona utasa. Maana wote wametoka katika nyumba ya kina nani? Ya kina Sara. Kwa hivyo kwa kina Sara kulikuwa na madhabahu ya utasa. Umenielewa? Na kwa kina Ibrahimu kulikuwa na madhabahu ya early death. Mwanamke anakufanga wa kwanza. Sara ndiye alikufa wa kwanza. Baba yake Ibrahimu, mke wake ndiye alikuwa amekufa wa kwanza. Umeelewa? So Isaka akagundua ya kwamba haya madhabahu yalikuwa kwa mama yangu. Akavunja madhabahu ya mama yake. Kwa sababu anajua baba yake anazaa. Are you get the point? Wakati Ibrahimu anapewa ajili mfanyikazi, alichukua minute kuzaa mbio, si alizaa? Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na shida. Roho ya utasa ilikuwa kwa kina Sara. So ilibidi Isaka avunje madhabahu ya kina mama yake ndio Rebeka azae. Umeelewa? Unaweza kuwa umeoleka kwa familia. Kwenu hakuna madhabahu ya magonjwa. Bwana apewe sifa. Lakini ukiingia kwa hiyo familia unaanza kugonjeka kichwa, pressure, nini na nini, nini na nini. Kuna watu mlitoka kwenu hamkuwa na magonjwa yoyote. Lakini ulipoingia kwa hiyo familia magonjwa inakuandama, magonjwa inakuandama, magonjwa inakuandama. Inamaanisha hiyo familia ina madhabahu ya magonjwa. Ili uishi salama kwa hiyo familia lazima udili na hiyo madhabahu. Ukiingia kwa familia lazima ustadi hiyo familia yenye umeoleka. Uangalie hiyo familia ni akina nani wanakufa. Ukiona sosako peke yake unajua inakulanga wanaume. Kwa hivyo uvunje madhabahu ya kifo ili usije ukabaki mjane. So lazima uvunje madhabahu ya kina mama yako ametoka. Uje uvunje mahali huko. Then now you succeed. Umeelewa? Kuna watu mlitoka kwa familia yenu, mlitoka kwenu vizuri. Wewe kwenu huku kwa unajua watu wana ugonjwa, sijui wa tumbo, ugonjwa wa pressure, wa sukari. Hiyo kitu hukuwahi sikia, hata hukuwahi iona. Ukioleka unaanza kuona hizo vitu hapo. Miguu inaanza kusumbua. Maana hata soso mahali umeoleka ana shida ya miguu mpaka uvunje hiyo madhabahu ndio upate na neema ya kukaa hapo. Umeelewa? Kuna mwingine alikuwa na swali?
Bwana asifiwe.
Amina.
Pastor, swali yangu ni kuhusu fungu la kumi. Fungu la kumi mtu anafaa atoe kwa mshahara ama pesa yenye una siku, ama pia utumiwe pesa na mtu, si yako yenye umefanyia kazi, umetumiwa na mtu, unafaa utoe fungu la kumi.
Fungu la kumi ni pesa yoyote inaingia kwa mikono yako ambayo ni yako. Hata ukiokota kwa barabara, 10 bob, bora ni yako. 1 bob ni ya Mungu. Ukiachiwa ya mboga, hiyo ni yako. 100, 10 bob ni ya Mungu. Ukiingia jama, ukiipwa jama, 10% ni ya Mungu. Ukikopa pesa, why unafikiria madeni iko mingi? Mnakopa mnashindwa kulipa. Unakopa unashindwa kulipa. Unakopa uanzisie biashara, unaweka kwa biashara zinaungua zote. Ni kwa sababu you never give 10%. Ukikopa pesa ya business, toa 10%. Uone hiyo business kama itaanguka. Halo? Ukichukua loan ili upate uwezo wa kulipa hiyo loan mpaka ishe, utoe 10%. Umeelewa? Ndio watu wanasema, "Pastor, nilichukua loan ya 200,000 nikaanzisha biashara zikaanguka." Why? Ulianzisha kwa nguvu ya ugali. Is there any question tena? Kuna swali?
Swali langu la pili ni kuhusu Biblia ya kupatiwa. Iko na shida?
Kupatiwa.
Yaani hujanunua Biblia, umepewa na mtu Biblia.
Kupatiwa. Si umupe hiyo mic ingine. Ruth. Aha.
Anasema hujanunua Biblia lakini umepatiwa na mtu.
Kwa nia nzuri. Amekupa kwa nia nzuri.
Sasa kama akwambie, kama mimi dadangu alikuwa na Biblia.
Na alikuwa anakuanga mwimbaji. So akaniambia hii Biblia yangu nimeona nikuachie. Alikuja kwangu akaniambia, "Juu una Biblia, nimeona hii Biblia nikuachie." Mzee wangu akaniambia Biblia ya kupewa si mzuri, afadhali ile yako ununue. Tukakuwa tukihagi sana na yeye akaniambia bwenda uliza pastor.
Ina depend. Kile mume wako anakuambia vizuri. Chochote umegharamikia unakitunza. Chochote utagharamikia uwezi ukakitunza. So hiyo Biblia yenye umepewa hautaisoma. Lakini ukichukua pesa yako ununue Biblia yako, utataka mtu aichezee. Ndio maana yake siruhusu, sipendi hao watu wanapewanga Biblia hata wasomi. Wengi wao wasomi. Lakini yule ambaye ametamani Biblia na akang'ang'ana akainunua, hata kuigawa bila ataigawa, ataitunza. Lakini pia unaweza ukapewa Biblia. Maana missionaries walikuwa wana supply Biblia. Si vibaya kupewa Biblia, lakini mwenye anapewa Biblia kuna uwezekano wenye waligawiwa Biblia waisomi. Nguo yenye umenunua kwa pesa zako unaitunza. Hiyo ndio anamaanisha. Yeah. Umeelewa? Haya, kuna mwingine ako na swali nikimaliza alafu niingie kipindi kingine. Kama unataka kuongea Ruth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali yako iko kwa Ibrahimu. Kwanza nakuuliza ya kwamba Ibrahimu alikuweko wakati wa sheria ama alikuweko wakati wa kipindi cha neema?
Ibrahimu alikuwa kwa wakati wa kipindi cha sheria. Alikuwa.
Oh, sawa, nimepata jibu la swali yangu.
Ibrahimu alikuwa katika kipindi cha sheria, na hata katika kipindi cha sheria neema ilikuwa. Maana neema ni Yesu. Anasema nalikuwako kabla ya Ibrahimu kuwepo. Eti? Hapo amezaliwa. Neema ilikuwa.
Basi wacha niulize hiyo swali yangu kama neema ilikuwa. Katika kitabu cha Walawi, Mungu anasema ya kwamba kuna machukizo kubwa katika macho yake wakati ndugu anamuoa dada yake, kama vile Ibrahimu alimuoa kazini yake Sara. Mungu anasema hiyo ni chukizo machoni pake, lakini hiyo mbona ilifanyika ama aliruhusu? Na Ibrahimu alikuwa rafiki yake.
Aliruhusu kwa sababu gani? Mungu aliumba wanadamu wawili, si ndio? Adam na Hawa, si ndio? Akawaambia enda muongezeke, go and subdue. So Kaini angeoa nani? Abel angeoa nani? Seth angeoa nani? Walioa masista zao. You get the point? Munaelewa? So for the dominion kufanyika, mnaelewa? There was a start. Lakini ikafika kipindi Mungu akafunga hiyo. Because alikuwa anataka kuwe na mbegu kwenye nchi. Maana Kaini hiyo kisasi hakingeendelea, maana watu wengine hawakukua, hakuna mtu angeolewa. I get the point? Sasa swali, Ruth enda msaani, uko na bwana, bwana yako na wewe enda msaani, muongezeke, dunia ifanye nini? Ijae. Umezaa Morris, Irene, halo, na msichana ule mwingine mwako na kijana ule wako ndio wako duniani, inaongezeka aje? They intermarried. Halo? Wakati walipo intermarry, Mungu akaona sasa imefika kiwango ambao watu wanaweza wakatapakaa.
In fact we are sisters. Ile hujui we are sisters and brothers. That's what you don't know. Ni ile wakati mnara wa Babeli lugha zilichafuliwa. Halo, ndio Mkamba akatokea, Mkisii akatokea, Mjaluo akatokea. In fact we are of one father. Unaelewa kile nasema kweli? In fact we are of one father. Tulikuwa tunaongea lugha moja. So hii kusema ati mama kanisa anasema kwao ni sijui ni Nyamira, sijui ni wapi. Ni ile kutapakaa tulitapakaa. Halo? Ilienda ikaongezeka hivi sasa, Seti akazaa wakaenda ile side. Kaini akazaa wakaenda ile side. Sasa wengine wanazaa wanaenda kuchukuana baada ile. Wanaona ni watu wengine. Tukaongezeka hivyo mpaka vile tulifika. Bwana apewe sifa. Why nasema kipindi cha neema kilikuwa wakati Sodoma na Gomora inaharibika. Lot alikuwa wapi? Sodom. Si ndio? Wakati Sodoma Mungu alikuwa ameapa kuondoa nini? Kuharibu kila kitu. Ibrahimu akamlilia nani? Mungu. Mungu akaokoa nani? Akaokoa Lot na watu, alikuwa aokoe Lot na watu wake hata kama walikuwa wenye dhambi. So neema ya Ibrahimu, mnaelewa? Kwa Mungu iliokoa Lot. So hii grace yenye imekuja kukuja na Kristo Yesu imekuja the grace ambayo sasa mtu yoyote, mnaelewa, ambaye amwaminie ataokolewa. Lakini wakati ule ukipatikana na jambo, kama utapata mtu wa kukulilia kwa Mungu upate neema, unauawa hapo hapo. So Yesu alitulilia sasa. Sasa Yesu alitulilia sote. Ile wakati ilikuwa ukuwe na kisma tupate mtu. Kama una mtu wa kwenu wako sawa na Mungu, wewe kuishi. Halo? Hii ilikuwa ni kama naweza sema aje, kama una ndugu yako, kama una mtu wako, ni kuisha wewe hauna. Sasa Yesu alifanyika ndugu ya kila mtu. So neema ikatosa kila mtu. Hata saa hizi sheria iko. Yesu anasema sikuja kuondoa sheria, bali nimekuja kuitimiza. Okay. Sheria iliondolewa. Mbona basi kama sheria iliondolewa, mbona mnafanya dhambi? Dhambi imeingia kwa sababu ya sheria. Unaambia watu inaandikwa usikojoe hapa. Mtu anasema tu wacha nione nini itafanyika niki. So sheria ndiyo imeleta dhambi mpaka saa hizi. Unaendelea kuambia mtoto wako nisikupate na kijana fulani, mtoto anaanza kufikiria kwani huyo kijana anakaanga na nini? Nisikupate na kijana fulani, nikikupata na kijana fulani nitakuua. Mtoto anauliza na ni nini huyu kijana anakaanga nayo? Mama ananiambia asinipate nayo. So kupitia ile sheria mtoto anaenda kujaribu ni nini huyu kijana ako naye. Kwa hivyo sheria ndio inafanya watu wanafanya dhambi. Pasipo sheria hakuna dhambi. That's why ukioleka kwa familia ukiambia usiingie kwa hiyo room, kitu kinakuingia. Kwani hii room imewekwa nini? Kwa hivyo unaongojea msaa aende ndio ufungue hapa ujue nini kinakaanga kwa hii room. Kwa hivyo kupitia sheria dhambi ikaingia. Hata wenye wanafanya usherati ni kwa sababu ya sheria. Pombe sheria. Usikunywe pombe, kwani pombe inakaanga aje? Una swali lingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nakuuliza kuhusu madhabahu. Ukienda boma yenye mama na mama wameoana kwa hiyo boma, hayo madhabahu unafunja aje?
Lazima ufunje madhabahu ya talaka. Hiyo ni madhabahu ya talaka. Usipoivunja mwishowe kutaenda hivyo, kutaenda huko watoto wako wataolewa na mama.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nipe mic hiyo nzuri mama. Nipe hiyo nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nipe sauti please.
Niko na sauti ya chini.
Umeweka mic mbali. Ndio maana
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Christine. Mimi ni mgeni. Sijawahi kanyaga hapa.
Karibu.
Lakini leo nimekanyaga. Rafiki yangu aliniambia nikuje, mimi ni mgonjwa naendanga hospitali mara mbili kwa wiki.
Nitakuja wakati wa mahitaji. Ilikuwa kwa swali, kama uko na swali, kwa mahitaji nakuja.
Sawa.
Ndio nilisema muangalie watoto please. Haya. Naamini umeelewa kile ambacho nilikuwa nafundisha.
Niulize ingine, pastor.
Uliza.
Na nikiuliza ya kwamba kivunja madhabahu na mchawi akuwe kichwa ngumu, si unaweza rudi mara ya pili kwa madhabahu umalizane na yeye, itakuwa ni dhambi?
Haya. Ameuliza swali nzuri. Wakati ambapo unapovunja madhabahu, madhabahu si mara moja. Mnaelewa? Kwa sababu yule ambaye unadili naye pia naye amelipa gharama kwa madhabahu yake. Unaweza ukaenda kwa madhabahu mara moja na kile ambacho unataka usikione. Mnaelewa? Unahitaji kurudi kwenye madhabahu. So process ya madhabahu is a continuous process. Na kitu kingine, Mungu ufanye hivi. Wakati unavunja madhabahu, kuna mambo Mungu hufanya mawili. Ikiwa kuna mchawi, maybe baba yako ni mchawi, baba ni ili Mungu amalizane na huyu mtu, kuna mambo mawili anaangalia. Anaangalia huyu mtu ako na turning back inside. Kuna mtu ambaye ako na turning side, huwa Mungu humpa nafasi ageuke. Mnaelewa? Kwa sababu ifikie Mungu auwe wote wazaliwa wa kwanza wa Farao, aliachilia mapigo sasa ya mwisho ya 10 akawamaliza. So unaweza ukaenda madhabahu mara ya kwanza, Mungu akaangalia ndani ya mtu akaona mtu anaweza akaokoka. Halo? Ukaja mara ya pili, huyo mtu akaokoka na akaanza kuhubiri na akasurrender vitu zake. Ama ukaja mara ya pili, Mungu akamuondoa maana ni kichwa ngumu. So it depends in the inside, bila Mungu ameona. Umeelewa?
Bado niko na swali lingine.
Uliza swali.
Na sasa mtu atajuaje Mungu anamwangalia ama huyu mtu anaweza okoka?
Nikuulize swali. Nikuulize wewe swali sasa wewe mwenyewe.
Niulize.
Nani alijua utaokoka wewe?
Ni Mungu tu.
Basi. Hilo.
Bishop, hapo unafeva mchawi.
Hapana.
Acha kumfeva.
Sijafeva mchawi.
Unamfeva sababu kila mara nikikuuliza unaniambia tungoje tuone vile Mungu anafanya. Na mimi nasikia kumalizana na yeye. Nasikia nimalizane na yeye sababu Bishop yeye anihurumii, lakini wewe unamhurumia.
Sikia. Farao alionywa mara 9. Mnaelewa?
Si huyo ni Farao, pastor, mimi ni Rutu. Si huyo alikuwa Farao. Sasa nitafuata za Farao, nikuwe kama Farao.
Kwa sababu gani? Ongoja, nyamaza. Nyamaza, nataka mjibu swali lake. Maana hilo swali anataka kuelewa na asaidike. Akisaidika iko tu salama. Mnaelewa? Angalia hapa. Wakati mchawi anakutesa, mnaelewa? Ukisikia kitu kinaitwa bitterness, You don't please God. Maana hasira impendezi Mungu. Mnaelewa? Na ukiwa na hasira utaomba. Maombi yako itakuwa si ya mapenzi ya Mungu. So wakati ambapo umeenda kwa madhabahu unataka Mungu aondoe huu uchawi ama mchawi kwa maisha yako. Kitu cha kwanza, remember ukiua huu mchawi haimaanishi uchawi umeisha. Remember you that. Hata kama utaua ule mchawi mkubwa nyumbani, haimaanishi anaroganga peke yake. Mnielewa? Huyu mchawi ana wale watu wanaroga na wao. So wakati unapomtumia roho ya mauti, na wao huwa wanaona imetoka kwa nani? Ili Mungu apishane na huyu amuondoe, anachukuanga muda wa kukuwekea spiritual protection. Ili wale wengine watakapoona mwenzao hayuko. I get the point? Wakitupa misale back because they will come back for revenge. Wapate you are safe. Upate you are at a safe side. Hello, umenielewa? That's why Yesu, neno la Mungu linasema kwamba pepo akimtoka mtu huenda na surura. Akija akipata ule mtu mahali alitoka, hiyo nyumba iko tupu, huita mapepo mengine saba wanaingia hapo, na hali ya huyo mtu inakuwa mbaya. Why? Ule mtu alifukuza mapepo, lakini hakuleta security the cover. Umeelewa kenye namaanisha? So the time unaongojea is the time of God kufunga kila milango inaweza kutumika kuinua roho nyingine kwa maisha yako. Kwa sababu okay, ukipata dada, simama, simama tu. Una mtoto? Ukipata huyu dada umtandike na mtoto wako akuone. Eh? Si umemtandika? Mtoto wako akuone, enda kaa. Alafu mtoto wako akuwe mkubwa. Umemtandika na umemaliza akuwe mkubwa. Hapa anabaki na nini? Eh? Fulani ndiye aliua mama yake. So akikupata wakati amekuwa mkubwa, atakufanya nini? So that is the process. Inaenda, umeelewa? That is the process.
Hapo nimeelewa, lakini bado niko na swali.
Uliza tu swali utoseke.
Naomba tu unieleze kuhusu sacrifice namba 10, kazi yake ni nini na huwa inadili na nani?
Aya. Sacrifice number 10 inadili na stubborn spirits. Stubborn spirit. Sacrifice number 10 inadili na wachawi kichwa ngumu. Inadili na maroho kichwa ngumu. For example, prophetic number 10 anauliza tu swali nzuri kwa kuelewa kwake. Mimi napenda wakati anauliza swali maana anataka kuelewa. Hakuna haja ukae chini unajifanya unaelewa na uelewi. Afadhali uulize uelewe. Uishi ukielewa. Prophetic number 10. 10. This is power. Hii inadili na kitu kinaitwa stubborn spirits. Hii inadili na ugonjwa ambao umepelekwa hospitali haiponi. Umeombewa haiponi. Umekunywa madawa haiponi. Umezunguka hospitali haiponi. Inadili na hiyo. Halo? Hii inadili na uchawi ambao kwa familia yenu uishi. Halo? Huu uchawi ulikula fulani, ukakula fulani, ukakula fulani. Ama unapata katika hiyo familia watu wanaangukanga kifafa. Fulani alikuwa anaanguka kifafa, mwingine ameanguka kifafa. Ama unapata kuna magonjwa inafuata hiyo familia. Ama unapata kwamba kuna ulevi huko, kuna ulevi, baba yako mlevi, wewe mlevi, mwingine mlevi. Yaani establish, yaani kitu ambacho umeombea kwa muda mrefu na akiondoke. Unaelewa kile namaanisha?
Kuna kitu umetafuta kwa muda mrefu, yaani umekiombea, umekitafuta, umekitafuta, umekitolea sacrifice nyingine, umefanya nini na hakiondoki. You give prophetic number 10 kwa madhabahu. Mnaelewa? So na why siruhusu mpeane hiyo sacrifice? Kwa sababu gani? Wengine mtapeana na bitterness. Mtamaliza watu innocent. Bwana apewe sifa. That's why siruhusuki kufundisha kuishi hiyo. Halo. Bwana apewe sifa. Yaani kuna mtu akikasirika anasema nitakumaliza. So that's why sifundishi sana. Why? Utaamuka hapo uende kufanya vitu. Maana hiyo unaweza enda hapo kwa madhabahu upate umeua mama yako, umeua baba yako. Maana hiyo wakati Mungu aliachilia namba 10, wazaliwa wa kwanza wa Farao walianza kuwa. Asubuhi kulifanyika nini? Kuliamuka asubuhi the 10 plagues. Ya mwisho ilipoachiliwa, what happened tomorrow? The dead of. Kwa hivyo that's why sipendi kufundisha kuhusu hii. Hii ina deal with the stubborn spirits. Kuna mmoja alitoa. Anatoa na anajua mama yake ni mganga, baba yake ni mganga. Hata saizi ameacha kanisa. Halo? Unajua ni vizuri niwafundishe kuhusu sacrifice. Sacrifice is something which is honored sana na Mungu. Kuna dada mmoja alikuja hapa church. Ameteseka kwa muda mrefu. Hana mambo fulani sitaki kuyataja. Na nikamwambia, amesema pastor, mchawi amenitesa, mchawi amenitesa, mchawi amenitesa. Nataka afya. Nikamuuliza, are you sure? Na ikiwa ni mama yako, ikiwa ni baba yako. Na yeye mwenyewe anajua baba yake ni mganga. Mnielewa? Akasema sitaki kujua. Hutaki kujua aje? Sitaki kujua hata kama ni baba yangu. Yeye akaenda kwa madhabahu 3 days baba ameenda. Ndiye ananipigia simu, pastor, baba amefanya nini? Ameenda. Sikuongea, mimi nilijua kila alifanya. Ndio wakatoa zile vitu baba alikuwa anafanyia uganga kwa nyumba, wakatoa vitu zake. Baba alikuwa mganga anajulikana sana kwa hiyo area. Kwa hivyo wewe usije ukakasirika na unajua mama yako ni mganga. Halo? Tena uanze kuniletea ripoti zenye haziko. Please, si tupate amani. Si tupate amani. Bwana basi. Si tupate amani. Pata amani. Kuna sacrifice ukienda kwa madhabahu. Maana Mungu akamwambia Hana alipotoa sacrifice pa kwa madhabahu. Hana alipotoa sacrifice pa kwa madhabahu, mtoto wa Ana wa Penina mmoja alikufa. Sacrifice ya pili, mtoto wa Penina wa pili akakufa. Sacrifice ya tatu, mtoto wa tatu wa Penina akakufa. Sacrifice ya nne, mtoto wa Penina wa nne akakufa. Penina akarudi kwa Ana. Akamwambia, niombee msamaha kwa Mungu wako, angalau nibakishe hata watoto wawili. Hana akamwombea msamaha kwa Mungu, lakini wale watoto waliobaki wa Penina wawili, Penina alichukua akawapeleka kwa Ana. Walihesabika watoto wa Ana. Penina akabaki bila mtoto. Mnajua hivyo kweli? Kwa hivyo sacrifice, hata kama mtu amekutesa kwa muda mwingi, ukijua mambo ya kwenda kwa madhabahu sacrifice, usicheze na mtu, usicheze na mtu yoyote ambaye anajua madhabahu anapeleka sacrifice. Don't joke with that person. That person is dangerous. Ukiona mtu ako na madhabahu yake anasema naenda ushago, akienda mwambie wacha tukubaliane tafadhali. Wewe kuja. Kuja, kuja nikupigie nyama ukule. Ukisikia mtu amekwambia naenda, achana na huyo mtu. That's why mwingine unasema utanijua, mwingine utajua nimetoka wapi? Anakuambia okay. Napanda gari. Akirudi miguu yako imeanza kufura. Anayejuana na madhabahu, that person is dangerous. Umeelewa? Ninajua mahali unataka kuelekea, ndio sikupeleki hiyo safari. Ninajua Najua safari mahali unataka tuende. Tuende hiyo safari. Ninajua pata amani. Najua safari mahali ambao unataka tuende. Pata amani. Umeelewa? Ninajua safari. Hata kama anasema nimeelewa, bado hata kama unasema mimi sijaridhika. Najua naona sijaridhika pastor, nimeelewa. Lakini
Pastor, sitatoa kwa uchungu na sitakuletea mashida. Naomba uniruhusu.
Tulia kwanza. Nitakuruhusu wakati wa Bwana. Nitakuruhusu. Ninajua sababu. Nitakuruhusu. Lakini kwa saizi tulia. Tulia. Kwa saizi tulia kwanza. Nitakuruhusu tu. Wewe poa, nitakuruhusu. Ninajua kuna mahali umeguswa mpaka ukachemuka. Unajua kuna mahali, okay. Kuna mahali unaweza ukaguswa mpaka ukasikia ni kama umeenda, ni kama roho inaenda na ka ka ka. Na hata wenye wako karibu na wewe wanaweza kukosa kukuelewa. Kuna mahali unaweza kuguswa mpaka hata wenzako wakashindwa kukuelewa. Pata amani. Amen. Naamini mumeelewa kuhusu sacrifice. Naomba nitoke hapa, naomba kumpa Pastor Dorcas atusalimie kwa muda mchache, maana time imeenda, ndio niongee na wewe, alafu na Bwana aitwe Mungu. Mpige makofi mazuri. Karibu.
Asifiwe Yesu. Tarajia ukiwa umekanyaga mahali hapa, kuna kitu utapokea kwa jina la Yesu. Usijisumbue na lile jambo ambalo limekuwa ngumu katika maisha yako. Jua kuna jambo Mungu ataenda kukutendea siku ya leo. Ubarikiwe sana.
Kesho tutakuwa naye kwa madhabahu, kwa hivyo ningekuomba usimisi kesho, tukule vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mumeelewa? Huyu ndio mke wangu. Si yuko single, simama hapo. Si yuko single. Yaani unafikiria niko single? Ni huyu ndio mke wangu. Na tunafanya huduma na yeye. Yes. Kesho ukitaka kujua, njoo usikie vile atakuhudumia na vile utabarikiwa na vile utapona. Yes. Kesho yeye ndiye atawahudumia. Bwana apewe sifa. Nimeoa na Bwana amenipa watoto wengi sana. Mimi si kijana. Ukiniangalia unaona kijana. Nimekula kula kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu. Vile nimekufundisha ufanye hivyo na umuone nani? Umuone Mungu. Ningeomba kabla ya mahitaji, nataka nipeane kipindi cha ushuhuda alafu nipeane mahitaji.